Karibu sana UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali na taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni kuwa wagonjwa wawili wa COVID-19 wamepona, mmoja wa Dar es Salaam na mmoja wa Arusha. Hivyo sasa mkoa wa Arusha hauna mtu mwenye maambukizi ya COVID-19. Wagonjwa mpaka sasa ambao wamethibitika kuwa na ugonjwa wa corona ni 24 na hakuna mgonjwa mpya ambaye amethibitika, na wagonjwa tayari ambao wamepona kabisa ugonjwa huu wa corona ni wagonjwa watano. Wagonjwa ambao walikuwa karantini ambao wameweza kumaliza siku zao siku 14 ni 375 na wagonjwa ambao wapo karantini ni 72. Tuendelee kuzingatia maelezo ya wataalamu wa afya ikiwemo kuepuka mikusanyiko, misongamano isiyo ya lazima.
Juu ya watu kutoa taarifa kiholela, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kila mmoja anatamka anavyotaka. Tumetoa maelekezo kwamba taarifa zote za ugonjwa huu zitatolewa na waziri wa afya. Kama ni lazima atatoa waziri mkuu, kama ni lazima sana basi atatoa makamu wa rais au rais mwenyewe. Utaratibu huu utasaidia kuleta taarifa za uhakika zilizothibitishwa na watoaji hao ndio ambao watahusika. Kwa hiyo tutalisimamia hili ili tuondoe utamkaji holela wa kila mmoja kadiri anavyojisikia. Lakini pia vipimo hivi pia vinapimwa na hospitali zote za rufaa za kanda, za mikoa, nazo zinaratibiwa kutoa huduma za upimaji sambamba na maeneo ya mipakani. Shughuli hizo za upimaji zinafanyika kwa usimamizi wa Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii kwa lengo la kuthibitisha ubora, na vipimo hivyo kuratibiwa na utoaji wa matokeo pia nao umeratibiwa.
Hizi ni update kutokea UhondoTV. Mimi naitwa Fadhili Komba.